Na tuombe. Baba, twasema asanti, twakushukuru, twakuinua, twakuheshimu kwa sababu hakika Mungu wetu umetenda mema. Asante Baba mwema, kwa sababu mfalme ni kwa neema yako Mungu wetu umetuwezesha ewe Bwana kusimama tena katika patakatifu pako mfalme asubuhi hii ya leo Bwana, sio kwa kustahili kwetu mfalme, lakini ni kwa rehema zako zilizokuu mfalme wa wafalme. Twasema asante Mungu wetu kwa sababu Baba mwema, twajua Mungu wetu wengi Baba wangalitamani Baba kuwa na nafasi kama hii, lakini Mungu Baba, kwa sababu mfalme ya mambo tofauti tofauti katika maisha yao Bwana Mungu wetu hawana Baba nafasi kama hii mfalme. Ndiposa Mungu tunasema ni asanti. Asanti kwa kutupa nafasi hii ili tuje katika patakatifu pako tukuabudu. Mungu wetu, tuomba utayarishe mioyo yetu Baba mwema, yote ambayo mfalme umeandaa kwa sababu ya ibada hii. Mungu wetu, tuwaomba ukatangulie kila mmoja wetu. Hatuwezi bila wewe, tunahitaji Mungu wetu uwepo wako Bwana ukae pamoja nasi. Wacha Baba mfalme tukapate kibali kutoka kwako tokea mwanzo wa ibada hii hadi mwisho, ambapo tutalisifu na kulitukuza jina lako. Twakuinua kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Tutaweza kusikia Zaburi. Zaburi ni ya 119 mstari wa 73 hadi ule wa 88. Mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimeligojea neno lako. Najua ya kuwa hukumu zako ni haki, e Bwana, na kwa uaminifu umenitesa. Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Wenye kiburi waaibike, maana wamenidhulumu kwa uongo. Mimi nitayafakari mausia yako. Wakuchao na nirudie, nao watazijua shuhuda zako. Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika. Nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako. Nimelingojea neno lako. Macho yangu yamefifia kwa kuitazama ahadi yako. Nisemapo, lini utakapo nifariji? Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako. Siku za mtumishi wako ni ngapi? Lini utakapo wahukumu wale wanaonifuatia? Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako. Maagizo yako yote ni amini, wananifuata bure, unisaidie. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha maagizo yako. Unihuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda za kinywa chako. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Tuwasomea somo kutoka Agano Jipya mlango wa 10 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Kama tuko hapo tuseme amen. Ni wachache ambao wamefika hapo, lakini ni sawa tu, tutasoma. Basi Yesu alimwambia tena, amin amin Nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili nawe na uzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya. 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 Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe haleluya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Shangwe kwake Yesu, shangwe haleluya. Shangwe na nderemo, shangwe haleluya. Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe haleluya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, inua Yesu kwa sababu yeye ni mwema. Muinue tu kwa sababu yeye anaweza. Inua mikono useme Baba. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono juu useme Baba. Mbinguni kwa Baba yangu hakuna matata.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nitembee nawe, nitembee nawe,
Milele, milele,
nitembee nawe Jehova, nitembee nawe, nitembee nawe Mwokozi, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Vigelegele, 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 vigelegele kwa Yesu. E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba yangu wewe, ninajua kwamba unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Maishani mwangu ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba yangu, ninajua wewe wanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Haleluya, tunajua kwamba ni kweli Baba unatupenda. Amelipa deni yangu Bwana, amenipa. Amelipa deni yangu Bwana, amelipa. Simba wa Yuda, amelipa deni yangu Bwana, amelipa. Oh, huyu Yesu amelipa deni yangu Bwana, amelipa. Mimi niko huru leo, amelipa deni yangu Bwana, amelipa. Niko hai leo,
Amelipa deni yangu Bwana, amelipa.
Na kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe Bwana,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio Bwana,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Yesu, kama sio,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Baba umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Yesu umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Baba umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Yesu umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Ni kweli Bwana umejawa na rehema tele. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna,
Hakuna mwingine tena
ila mbinguni,
Baba wa hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
duniani kote
hakuna mwingine tena
hakuna kamwe
ila Baba wa mbinguni,
hakuna,
hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Ni kweli Bwana, asubuhi ya leo tunakiri kwamba hakuna Mungu mwingine ila wewe tu Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana unastahili. Kila ombi ambalo tumeleta mbele zako Bwana, tunaomba likakubaliwe.
Kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba kwa imani.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu asubuhi njema kwa sababu ya upendo wake na rehema zake na neema zake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya wageni, naitwa Lincoln Mwangi, nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Amenisamehe dhambi, ameniokoa, na ndiyo maana nimesimama mahala hapa tukakumbushane neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ni wa ushindi na Mungu wetu ni wa Mungu wa watu ambayo wako uhai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama uko uhai, wewe jua uko upande wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ako upande wako. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi ambayo nimepewa nikaweze kusimama katika madhabahu haya. Hakika ni siku nyingi ambazo sijaweza kuingia mahala hapa, lakini nimeona ushindi na utukufu wa Mwenyezi Mungu na upendo wake. Bwana asifiwe sana. Tu wazima pamoja na familia, na nimeweza kuambiwa ya kwamba nikifika mahala hapa niweze kupatiana salamu kutoka kwa mke wangu. Mmezipokea? Asante sana. Na pia kutoka kwa dada yetu Jacqueline, tulikuwa tumewasiliana naye nikamwambia naja hapa, na naye akaweza kunituma na salamu. Mmezipokea? Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni hata kwa Wakristo wa hili kanisa, naona Mungu ametutenda mema na ametuhifadhi. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipokuwa hapa siku ya leo nimeshangaza kitu moja. Bwana asifiwe sana. Sikuwa nimeacha kuona wazee wakitingika. Hey, Bwana asifiwe sana. Naona mzee tu anafanya hivi, naona nashindwa mtu wa kamera siuangalie hii side uone venye treasurer anafanya hapa majambos. Bwana asifiwe sana. Na hakika nimeona Mungu anatubadilisha. Bwana asifiwe sana. Unajua wewe ukiwa hapo huwezi muona, lakini mwenye alikuwa hapa alikuwa ni kweli mama kama huyu. Si unaona venye treasurer anafanya hivyo, anasema hey, yenyewe mzee, ukiona mzee anaanza kudansi hivyo, jua kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, na hakika tuendelee na kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu tukitafuta uso wa Mwenyezi Mungu atatutendea makuu katika ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Mi venye ndugu yangu alikuwa amesema kwa ajili ya wageni, na mi ni member wa hili kanisa, lakini natumika katika kanisa la Kiambio, na so mimi ni mtumishi katika hii parokia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ni mmoja hapa na nashukuru Mwenyezi Mungu. Wakati huu tutaweza kuingia katika neno la Mwenyezi Mungu katika mahali tulikuwa tumesomewa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, na kwa sababu ya wale ambao hawako wamekuja tutaweza kusoma kwa haraka ndiposa tukaweze kunena neno la Mwenyezi Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 7 hadi ule wa 10. John chapter number 10 verse 10. John chapter number 10 verse 7 to 10. Na inasema hivi, kama unaandika utaandika. Inasema hivi: basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ni mlango, na anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa, ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, na uhai kamili. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo nataka tuongelee mambo matatu ya kwamba Yesu Kristo alikuja alipokuwa anaelezea alipokuwa patiana ujumbe ya kwamba mimi ndimi njia. Bwana asifiwe sana. Ama mimi ndimi mlango. Yeyote atakayeingia kwangu, Bwana asifiwe sana, atapata ufalme, atapata uzima wa milele na uzima kamili. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo alipokuwa anasema hivi, ukiangalia hapo pale mwanzo katika hiyo fungu la 10, alikuwa anasema ya kwamba mimi ni mchungaji mwema. Bwana asifiwe sana. Na wakati alipokuwa anasema hivi katika mstari ya 7 anasema ya kwamba kweli nawaambieni mimi ni mlango wa kondoo. Ni kwa sababu katika Biblia imetufananisha sisi ni kondoo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Na pale anasema ya kwamba ni kwa sababu sisi ni kondoo wake, lazima sisi kama kondoo tuingilie katika hili lango. Na anasema katika hiki kitabu ya kwamba yeye ndiye lango, na jinsi huwa tunaiba ya kwamba Yesu ndiye lango, yeyote atakaloingia hili, ikiwa ni tajiri, ikiwa ni maskini, Yesu karibu kutupokea. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba ambao waliokuja mbele yake ni wezi na wanyang'anyi.
Bwana asifiwe sana. Na ikateremka pale chini inasema ya kwamba katika mstari wa 10 ya kwamba mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai na uhai kamili. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo nataka tuangalie maneno ambayo Yesu Kristo alisema ya kwamba mwizi huja kuua, kuharibu, kuiba, kuua na kuharibu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kama huyu mwizi anakuja, kama hatapitia kwa mlango, yeye atapitia kwingine na yeye ni mwizi. Bwana asifiwe sana. Na katika yale maandiko Yesu Kristo alikuwa anafananisha mwizi na shetani. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo alikuwa anafananisha kondoo na mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa anasema katika lile zizi, kama mlinzi hataingia katika lango, huyo ni mwizi. Bwana asifiwe sana. Na katika hili zizi ni ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu sisi wote tuko katika wana wa ufalme na tuko ndani ya ufalme. Kama hutapitia lile lango ambalo ni Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba hakuna aendaye kwa Baba ila kupitia kwa Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tupite kwa mlango huyu ambao ni Yesu Kristo tukielekea kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo amesema hapa ya kwamba mwizi ambaye anakuja, kama hatapitia kwa mlango atapitia kwingine. Na huyu mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi kwetu kama Wakristo tujiulize, huyu mwizi ambaye amekuja, ameingia katika ufalme, ameingia katika zizi la Yesu Kristo kuchukua na kuiba na kuharibu wa Kristo ambao ni mimi na wewe siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Sijui Yesu Kristo siku ya leo alipokuwa ananena haya maandishi, alipokuwa ananenea hawa watu, je, unaweza kuwa pahala pale mwizi amekuja ambaye ni shetani, ameweza kukuiba. Bwana asifiwe sana. Amepitia katika paa, amekuiba, amekwambia kwamba njoo pale ambapo katika ufalme uko kuna mambo ambayo mazuri hayako, yako katika ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Shetani anakuletea mambo ambayo ni mazuri na kuonyesha kwamba katika ufalme wa mbinguni hustahili kukua mahala pale, ni kwa sababu ufalme wa ulimwengu uko na mambo mazuri kuliko ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na leo, siku ya leo nimesema ya kwamba tunataka tuangalie haya mambo matatu, ya kwamba shetani anakuja kuiba. Kitu ya kwanza anakuiba, anakutoa katika ufalme wa Mungu, anakuonyesha katika ufalme wa Mungu ustahili, unafaa kukua na ustahili na ufalme wa nje. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo tunapata ya kwamba shetani alienda kwa mwanamke akamwambia kwamba Mungu alimwambia msiale yale matunda, msikue kama yeye. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo shetani anatumia hizo tricks. Anakuja anakuambia Mungu hajakuambia usizimu, usikae kama yeye. Bwana asifiwe sana. Umeahidiwa ufalme ambao huyuko, njoo ufanye haya na haya. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani anatumia trick ya kwanza kwamba anakuiba your mind. Bwana asifiwe sana. Anakutoa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, anakuonyesha kwamba kile ambacho unachofanya Mungu amekuambia usifanye hicho, kuja ufanye hiki, anakuiba. Bwana asifiwe sana. Twende point ya pili. Anakuharibu. Bwana asifiwe sana. Wakati shetani alipokutoa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu akakuiba, ako mahali hapa na wewe. Amekuiba, amekwambia usifanye yale, njoo ukazimu. Bwana asifiwe sana. Acha kutenda jinsi Mungu anakuambia katika neno lake. Njoo mahala hapa. Amekuiba, ako hapa, ako hapa. Anakuharibu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na hapo ndipo Wakristo tuko. Shetani ametuiba katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumechukiana kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Tumesahau na Mungu wetu. Shetani anatuonyesha kwamba huyo Mungu ambaye mnapomwabudu si wa ukweli. Ametuiba, sasa anatuharibu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mzazi wako alikuonyesha ya kwamba kumbuka siku ya saba, na katika hekalu na katika neno la Mwenyezi Mungu limetuambia tuitenge siku ya saba, tuje katika madhabahu yake tukaweze kumwabudu. Mzazi wako alifanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani alikuja akakwambia unafanya kazi siku zote, Mungu alikudanganya. Bwana asifiwe sana. Unaona siku ya Jumapili, kwa sababu ndio watu wengi hawafungua kazi, utauza. Praise the Lord. Mungu akakupatia mwanamke, ukaona huyo mwanamke si mzuri, acha nitafuta mwingine. Bwana asifiwe sana. Ukaona mwanaume mwenye Mungu alikupatia si mzuri, unaenda kutafuta mwingine. Praise the Lord. Shetani anatuletea mambo ambayo tunatembea kama watu wa ulimwengu huu.
Ila hali tumekupitia katika ulimwengu huu, anatuletea mambo ambayo ni mazuri katika machoni petu, lakini katika macho ya ufalme wa mbinguni si mazuri. Praise the Lord. Anatuletea mambo ambayo anatutolea katika ufalme wa mbinguni, anatuiba. Bwana asifiwe sana. Inafika mahali tutakapoibiwa, tunaletwa, tunaharibiwa. Tunaanza kuonyeshwa mke wako sio mzuri, kwenda katika kanisa sio vizuri. Bwana asifiwe sana. Kutusiana sio vizuri. Kupatiana kwa hongo si vizuri. Si mambo mabaya. Bwana asifiwe sana. Shetani anatuletea mambo mabaya, anaanza kutuharibu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wewe ambaye unajua mambo ambayo shetani amekuletea katika macho yako, soma neno la Mwenyezi Mungu likupatie nuru. Bwana asifiwe sana. Soma neno la Mwenyezi Mungu likupatie mwelekeo. Katika neno la Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye njia. Praise the Lord. Yeye ndiye njia. Tutakaposoma neno la Mwenyezi Mungu litatupatia njia, litatupatia mwelekeo. Lakini kwa sababu shetani ametuiba, wakati wanatuharibu, Bwana asifiwe sana. Pengine wewe ndiye unafanya hizi viti zikose watu. Ni kwa sababu uliingia katika hili kanisa unaanza kuleta, shetani amekuiba. Anakuambia kwamba tunaitishwa pesa, wanakula tu pesa. Bwana asifiwe sana. Ole wako wewe ambaye unasema mambo ya katika kanisa hii, ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mmoja atakayefanya mmoja aende atafungwa. Atafungwa nini? Hiyo shingo. Si ni kweli? Si mnaelewa? Bwana asifiwe sana. Pengine wewe katika familia yenu ni wewe badala ya kuleta watu pamoja, ni wewe unafanya watu watagawanyike. Bwana asifiwe sana. Katika community yenu ni wewe pengine unaenda kuanza kusema hawa watu hawatupendi. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wengine hawatupendi, hawa wengine hawatupendi. Tunafaa tutoe hili kabila katika hili area yetu waende kwingine. Bwana asifiwe sana. Ila hali Mungu Yesu Kristo ametuambia tupendane jinsi tunavyojipenda. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wakristo wetu tumeibiwa na shetani, tunaharibiwa, tunajiharibu sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Wengine unapata mtu alikuwa mzuri, mtu wa kanisa alilelewa na njia ya Kristo. Shetani amuiba akamuonyesha ya kwamba kuja ulewe hii pombe ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Jinsi Yesu Kristo amesema ya kwamba hapa mwizi huja kuiba, kuharibu. Bwana asifiwe sana. Wewe unajua kile ambacho shetani ametumia akakuharibu. Amekuiba, anakuharibu wakati huu. Bwana asifiwe sana. Naenda pointi ya tatu. Mwizi huja kuiba, kuharibu na kuua. Bwana asifiwe sana. Pengine uko mahala hapo shetani amekuiba. Tumeona wengine watu wamekuwa na hubiri neno, shetani aliwaiba akawaharibu na akawaua. Wakati mtu alipokuwa anasimama mahala hapa unahubiri neno la Mwenyezi Mungu, lakini shetani alifika mahali akakuua. Bwana asifiwe sana. Pengine kuna mmoja ambaye unajua katika huu ulimwengu ama katika familia, unajua huyo mtu wakati alipokuwa anasoma alikuwa mtoto mzuri, lakini mambo ambayo anafanya wakati huu sio mambo ya kueleweka. Bwana asifiwe sana. Katika ibada ya Kiingereza nimepata ndugu kuna mtu mmoja hapa alikuwa anaombewa, na nikasema hakika hapa ambao wenye walikuwa katika ibada ya Kiingereza wanajua venye nasema. Nimeambiwa ya kwamba huyo mtoto anasema ya kwamba amejiingiza katika madawa. Bwana asifiwe sana. Na si mtu mkubwa, is a youth. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu shetani alimuiba akamwonyesha, tumia hii ni mzuri, tumia hii utakuwa hai hai. Wakati huu sasa shetani anataka kumaliza na akuue. Bwana asifiwe sana. Wakristo tunaenda wapi? Achani tujue njia ambayo Yesu Kristo anatuambia tuje kwake, tuachane na mambo ya shetani. Bwana asifiwe sana. Tusikufe tukiwa wadogo. Tusikufe ni kwa sababu ya kosa hekima. Katika neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba watu wangu hupotea ni kwa sababu ya kosa hekima. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu tunakosa hekima, ni kwa sababu ya kukosa kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu na kukosa kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Mi wakati mwingine huwa tunashindwa. Sisi Wakristo huwa tunataka aje? Tumeitwa Wakristo, tumeitanishwa na huyu Yesu Kristo. Na amekwambia kwamba tafuta uso wangu, tafuta ufalme wangu. Sasa hivi nimesikia tumesomewa kuna fellowship Friday, kuna fellowship. Ni wangapi katika hii ibada huwa na mtu anasherehekea? Yaani anakuja katika hiyo fellowship. Bwana asifiwe sana.
Yesu, unaweza kosa kukuja mahala hapa Ijumaa, unaweza kosekana Ijumaa, lakini katikati ya wiki ni wapi unaenda kutafuta huu uso wa Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ni kwa sababu unaweza sema jioni nimeshikana, lakini asubuhi kuna mahali unaweza enda fellowship, lakini mchana kuna mahali unaweza enda fellowship. Maybe una katika bali na kanisa hili unaweza tafuta mahali uende katika ushirika. Praise the Lord. Lakini kwa sababu shetani alituiba, alituharibu, tunasemanga tu hapo ni kwenda kupoteza wakati. Si wanafanya ni kama ibada ya Jumapili. Si ni kweli? Praise the Lord. Shetani anatumia tricks ambazo anatuiba akili zetu. Tunaanza kuchukiana. Nikiona Mkamba naona ni adui. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu tuliambiwa kwamba lile kabila si mzuri. Ukiona Mkikuyu unaona huyu ni mwizi. Bwana asifiwe sana. Ila hali tuliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Nikikuona hivi naona Mwenyezi Mungu ndani yako. Lakini kuna mwingine aliingia ndani yetu akatufanya tukiona mwingine tunaona kabila fulani. Mungu hakuumba kabila. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu shetani alituiba, ametuharibu. Tuko katika hiyo hali sasa. Ukitoka hapa nikienda kwa mama Kamau, hey, uliona Tresha anafanya hivi na hivi. Ukitoka hapa unasikia venye anasema. Ni wewe shetani anatumia kuharibu hili kanisa. Praise the Lord. Shetani anatutumia katika ndoa, unaona ya kwamba sistahili kukuwa na huyu mwanamke mmoja, nafaa kukuwa na wawili. Ila hali Mungu alituumbia mwanamume mmoja kwa mwanamke mmoja. Bwana asifiwe sana. Tunafika mahali tunaona ya kwamba sistahili kuoa mwanamke, nafaa kuoa mwanaume. Shetani ameleta hizi vitu zote. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo alikuja ni kwa sababu namalizia hiyo mstari nasema ya kwamba ile hata kama mwizi ukuja kuharibu, kuua na kuiba, kuharibu na kuua, Yesu Kristo alikuja ili tukapate uzima wa milele kamili. Praise the Lord. Haijalishi tumeibiwa na shetani miaka ngapi, haijalishi tumeharibiwa mpaka lini, mpaka wapi, lakini kuna mmoja ambaye anakuja kututibu haya matibabu yote ama hizi vidonda zote ambazo mwizi shetani ametuibia. Yesu Kristo anakuja kututibu. Ni kwa sababu yeye ni tabibu wa tabibu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi umeongea kutuhusu miaka ngapi, haijalishi umeongea kuhusu Maririda siku ngapi, haijalishi umepiganisha watu katika hili kanisa siku ngapi, lakini Yesu Kristo ametuambia ya kwamba amekuja ni kwa sababu tukapate uzima wa milele kabisa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo anatuambia, njooni nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitaweza kumpumzisha. Bwana asifiwe sana. Haijalishi hii mizigo ambayo tumebeba ya kusengenya, ya ulevi, ya umalaya itaenda siku ngapi, Yesu Kristo anatuambia njooni nyinyi nyote mmesumbuka na hiyo mizigo mizito, na yeye ataweza kutupumzisha. Praise the Lord. Acheni tusimame kama Wakristo. Umeitwa hilo jina la Ukristo ni kwa sababu umeitanishwa na yeye ambaye ametuambia siku ya leo ya kwamba yeye ndiye mlango wa kuingia katika zizi, na hili zizi ni ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo akatandikwa katika ule msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zangu, sio kwa mtu mwingine, ila ni kwako na kwangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo damu Yesu Kristo alimwaga ni ya kutuosha dhambi, na ndiyo maana anasema ya kwamba hapa mwizi hata kama alikuja akatuiba, ametuharibu, kuna nafasi nyingine. Praise the Lord. Kuna nafasi nyingine Yesu Kristo anatupatia, anaturejesha katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Ndipo pale inasema ya kwamba mstari wa 10 inasema ya kwamba B, mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Bwana asifiwe sana. Acheni turejee katika zizi la Mwenyezi Mungu. Acheni tupitie katika hili lango ambalo nasema ni Yesu Kristo. Tumkaribishe, tumwambie Yesu Kristo, hata kama nimeenda nimekutokea katika ufalme wako, nimekurejea. Bwana asifiwe sana. Hata kama nimenena kuhusu katika kanisa hili, hata kama nimenena kuhusu vibaya na kulingana na watumishi wako, Yesu Kristo naomba unisamehe. Bwana asifiwe sana. Hata kama Yesu Kristo sijakuwa nikiingia katika ushirika, naomba unifungue niweze kutafuta uso wako. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ni kwa sababu wakati mwingine tunasemanga ya kwamba mimi ni Mkristo, na tukiambiwa tusimame wenye wameokoka. Bwana asifiwe sana. Tukiambiwa tusimame wenye wameokoka, Unapata kila mmoja ameokoka, lakini muulize mara ya mwisho alisoma Biblia lini? Praise the Lord. Tukipatana Kikuyu kuna Mungu alinenea akaniambia kuna mambo matatu katika nilikuwa najaribu kuangalia. Mambo matatu ambayo Yesu Kristo alinena yeye mwenyewe. Akasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Si ni ukweli? Akanena mahali kwingine akasema nini? There is God the Father, the Son and the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Mambo haya matatu ya kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili yako na mawazo yako yote umpende. Bwana asifiwe sana. Je, sisi tunaweza kuyatenda haya kama Wakristo ila ama tunajiita tu Wakristo jina? Bwana asifiwe sana. Acheni tutubu dhambi zetu. Acheni tumrudie huyu Yesu Kristo. Acheni tuingie katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ole wako Yesu Kristo atarudi ukiingia katika hili kanisa. Kila Jumapili unasikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikikunenea. Bwana asifiwe sana. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako. Mrudie Yesu Kristo. Usijarishwe na hao marafiki unaona kama watakuacha. Mungu atakupatia marafiki wengine. Usijarishwe na hao kazi ambayo unafanya. Mungu atakupatia kazi kulingana na ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Usiangalie katika ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naambia, sijui kama nilisema hiyo kitu hapa. Sasa hii tunaona, si unaona venye uko? Si uko na nguvu sana? Si uko na nguvu? Wengine mtu hata hajui kama ako na nguvu. Si uko na nguvu? Unaona kufikisha miaka 70. Imagine kama kufunga macho hivyo na kufungua. Bwana asifiwe sana. Ni ukweli ama si ukweli? Wewe utaona miaka 70 ni mingi. Acha uone. 2010 si ilikuwa juzi. Sasa tunasema 2020, miaka 10 imeisha. Bwana asifiwe sana. Sasa tunasema in the next 10 years 2030, na tutakaa hapa tunaangaliana tu venye tunaangaliana. Bwana asifiwe sana. Kama uko 30 kufikisha 40 si mbali. Kama uko 50 kufikisha 60 si mbali. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utakuwa unaamka unaenda kazi. Unarudi. Sorry. Unarudi. Sawa. Shughuli ya kila siku, jioni kwa nyumba, unaamka Jumapili unakuja kanisa, siku zinaenda. Si juzi tulikuwa Januari. Kwani saa hii tuko wapi? Si mwaka ni kuisha inaisha? Si ulikuwa 22 umekuwa 23. Si ulikuwa 40 umeenda 41. Bwana asifiwe sana. Siku zinakimbia sana. Acheni wa Kristo tujue kuhesabu siku zetu. Bwana asifiwe sana. Acheni tukaribie ufalme wa mbinguni. Siku zinaenda, useme ya kwamba nitaokoka nitakapozeeka. Usizeeke. Hata ukiokoka wakati utakapozeeka, there is reward that will be given. Bwana asifiwe sana. Hata kama utatumikia Mwenyezi Mungu, utapatiwa ile crown ambayo utapatiwa ukiwa uzeeni. Bwana asifiwe sana. Huwezi okoka ukiwa miaka 70 ukujage kanisa na mtoto mwingine aliokoka akiwa teens ametumikia Mwenyezi Mungu, mpatiwe taji moja. Bwana asifiwe sana. Wakati uko na nguvu, tumikia Mwenyezi Mungu katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. Na katika neno lake, mimi hufurahia neno la Mwenyezi Mungu ni kwa sababu la ukweli. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo kiti ambayo umekalia, umewahi kaa wakati mmoja, apart from mwenye sasa maybe anajua, umewahi wakati mmoja ujiuliza na ni nani upanguza hii kiti? Ni kwa sababu mimi unapatanga ikiwa safi na kalia. Bwana asifiwe sana. Hujai jiuliza, si ni ukweli? Lakini kuna mtu mwenye wewe hujaipata hata wakati mmoja useme siwezi hubiri lakini naweza fagia huku nje. Hatuna kazi na Mungu, tuko na kazi na Mungu. Saa zile tunamwambia Baba, naomba nikumbuke, kimeumana. Bwana asifiwe sana. Lakini hatuna hilo jambo moja ambalo tunaweza simamisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumwambie Mungu, kumbuka nilifanya, nilijinyima siku hiyo moja tu nilienda nikafanya katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Tumeibiwa kama Wakristo. Acheni kwa sababu umesikia hii sauti, wewe unajijua mahali uko. Kile ambacho unachokifanya hakifurahishi Mwenyezi Mungu. Tubu siku ya leo. Mwambie Yesu Kristo, nimechoka na kubeba hii mizigo. Nimechoka na, unajua wewe unajua mzigo yako. Nimechoka kubeba hii mizigo.
Nipatie nafasi nyingine niitwe mwana wako nikaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jinsi umekuwa pamoja nasi Mfalme Baba katika ibada hii Jehova Bwana, na kama jinsi tulivyokuwa tumekuomba Baba, umekuwa pamoja nasi Mfalme Baba, mwanzo, katikati na mwisho Baba. Baba, tutalisifu jina lako na tutashukuru Jehova Bwana. Ni asante Mfalme wa Mfalme Baba, ni kwa sababu Baba tumefika mwisho wa ibada hii Jehova. Baba, pokea sifa, pokea utukufu Mfalme Baba. Wewe haufananishi Jehova Bwana. Wewe hulinganishi na chochote Mfalme Baba. Ni asante kwa sababu Baba tumekuita, umetusikia kupitia maombi Jehova Bwana. Tumekuabudu, tumekusifu Mfalme wa Baba. Umetunenea na neno lako Mfalme Bwana. Tuomba Baba ndani ya moyo wetu Mfalme Baba, neno lako likakuwe na nuru Baba na likapate njia Jehova Bwana. Tukatende kulingana na mapenzi yako Jehova Bwana. Shughuli za kila siku Mfalme Baba tunapoamkia Jehova Bwana, tuongoze Mfalme Baba. Hata wiki ijayo Mfalme Baba, tuikabidhi mikononi mwako Jehova Bwana. Tuomba ukatuongoze Jehova. Tuomba baraka zako zikakuwe juu ya kila mmoja Baba ambaye ako mahala hapa Jehova, na wote ambao wanashiriki katika hili ibada Jehova mahali waliko Jehova. Baba, tuomba baraka zako Mfalme Baba. Tazama Baba, tunapotembea Mfalme tulinde Jehova Bwana. Tunaposafiri na magari Jehova Bwana, tuzingire na damu ya Yesu Kristo Baba. Tuomba baraka zako Mfalme Baba. Acha tutafute uso wako Baba. Acha tukue na kiu ya neno lako Mfalme Baba. Acha tukasikuwe na njaa ya neno lako Mfalme, tukaweze kutafuta uso wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mfalme Baba. Tazama watu wako Baba ambao walikuja na mizigo mizito wameibeba katika hili hekalu Jehova Bwana. Walikuwa walija na nia moja Mfalme Baba, ya kwamba utaweza kupatana na wao Mfalme na shida zao Mfalme Baba. Tuomba Baba, tuendapo kutoka hili hekalu Jehova Bwana, ndio mizigo yote Baba tuileta kwako Baba. Ni kwa sababu umetuambia Baba tukuletee mizigo yote mizito na wewe utatupumzisha Jehova. Baba, tuomba ambao walikuja Baba mioyo ikiwa imeinama Jehova, ukainue Jehova Bwana. Wale ambao walikuja Mfalme Baba wakiwa hana tumaini katika maisha Jehova Baba, ukawape tumaini Jehova. Wale walikuja wakiwa wamegonjeka Mfalme Baba, tutakapotoka ili hekalu Jehova Bwana, ukaweze kuwaponya Jehova, ukainuliwe ndani ya maisha yao Jehova, ukatukuzwe Jehova, na hakika ukajulikana ya kwamba kuna Mungu ambaye huponya na hutenda miujiza Baba. Wewe Baba unashangaza wengi Mfalme Baba. Wewe Baba unainua wengi Jehova Bwana. Wewe Baba unafariji wengi Mfalme Baba. Tuomba uwepo wako Baba ukakuwe pamoja nasi Baba. Hatuwezi peke yako Baba, tuongoze Mfalme Baba. Uwepo wako Jehova ndani ya familia zetu Jehova. Tuomba amani yako Jehova Bwana. Tuomba umoja wako, tuomba upendo na uaminifu ndani ya familia zetu Baba. Hata katika ile kanisa letu Baba la Kanuku Jehova, tuomba ukuwe pamoja nasi Mfalme Baba. Tuomba umoja wako, tuomba upendo Baba. Tuomba kuinuliwa na wewe Baba kiroho Jehova. Tuomba kuinuliwa na wewe kifedha Jehova. Na katika hili kanisa hakika Baba ikajulikana ya kwamba kuna Mungu ambaye huabudiwa katika jina la Yesu Kristo Baba. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine Jehova. Wewe ni Mungu ambaye watu wako walio hai Jehova. Na ni kwa sababu tunajua wewe ni Mungu wetu na uko hai Jehova. Kila ambaye amefungua kinywa chake Baba na akakunenea Baba, mjibu maombi yake kulingana na mapenzi yako Baba. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe Jehova. Baba, wiki ambayo Baba iko mbele zetu, tuongoze, tupiganie, tulinde na damu ya Yesu Kristo Baba. Tutakapokutana hapa Ijumaa Jehova na Jumapili Baba, jina lako tutalitukuza na tutasema ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.